Unajua nini, wafanye kazi kama vijana ambao wanasoma wapo vyuo huko, wasome, wasilete ujinga ujinga au pumbavu pumbavu, wasome. Kwa vijana ambao wanajishughulisha na kazi ndogo ndogo wafanye, maana ni maisha.
Kingine unachowashauri?
Kingine ninachowashauri wasilete ujinga ujinga, alafu wanafunzi wasilete upumbavu.
Wasome shule.
Wasome shule, maana maisha sio magumu, lakini maisha ni mazuri, lakini kufanya kazi.
Wasome, sio baba zao wanatoa ada shuleni wenyewe wanacheza.
Ni changamoto hiyo, inakuwa ni changamoto kwa wazazi. Mzazi amegharamia toka mtoto mdogo anakupeleka shule za gharama, alafu unafika juu unaanza kuleta ujinga, mimba tayari, wewe utakuwa BM.
Klabu gani nzuri? BM ndo pana baa nzuri.
Pale pale pana baa nzuri, pale pana kufaa. Hata mimi pale.
Mbona hili gari limechoka?
Gari bado nzuri kabisa hii. Hii gari ni nzuri. Ulinuaga shilingi ngapi?
700,000.
Milioni 70 au?
Ah, wewe unajua, wewe una akili wewe. Ah, wewe una akili wewe.
Mimi akili.
Wewe una akili. Wewe una akili wewe.
Ngoja nikwambie, akili ninazo lakini ufahamu ndo naishi.
Ah, nini?
Tunaona nilivyochafuka. Nimenunuliwa na chakula kabisa hapa, nawaza tu cha jioni. Nimekutana na rafiki yangu hivi tajiri mkubwa. Mimi mwenyewe nikipona naweza nikawa tajiri mkubwa, nikafanya biashara hizi za mbao, nikamiliki hata malori.
Wewe jamaa una akili yani. Mimi nilipokuona tu na akili. Wewe ufahamu uko vizuri. Yaani wewe ni kwamba
Ngoja hii gari niangalie vizuri ilivyo. Yaani.
Na hii ni video ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ikimuonesha chizi ambaye anajieleza kwa ufasaha zaidi kiasi kwamba watu wakawa hawana imani naye tena, wakiamini kwamba pengine anaweza kawa ni usalama wa taifa, hivyo watu wawe makini juu ya jamaa huyu. Kama ukimsikiliza maongezi yake na maswali ambayo alikuwa akiulizwa na jinsi anavyojibu, utaweza kugundua jamaa huyu ana ufahamu wa kutosha na kile ambacho anakizungumza. Iweje sasa hapo alipo ni chizi na ajitambui? Katika mahojiano na jamaa huyu ambaye alikuwa akimrekodi, alikuwa akiulizwa baadhi ya maswali na akiyajibu kwa ufasaha. Katika mazungumzo yao, kuna muda jamaa huyo ambaye anaonekana kama chizi alimuuliza jamaa, hiyo gari yako umenunua shilingi ngapi? Jamaa akamwambia nimenunua 700,000. Chizi huyo akamuuliza, umenunua 700,000 au umenunua milioni 70? Jamaa akamwambia wewe una akili. Jamaa akasema hapana, mimi sina akili, niangalie nguo zangu jinsi nilivyo mimi, lakini nikipona natamani ninunue gari kama hiyo hapo, nifanye biashara kama za mbao na nini, nipate hela ili niweze kuwa na maisha mazuri ya kifahari, niwe na nyumba nzuri. Jamaa alikuwa akijieleza kiasi kwamba watu wakawa na wasiwasi naye. Kuna muda aliulizwa anawashauri nini vijana, akamwambia anawashauri vijana haswa wale ambao wapo chuoni wanasoma, wawe makini na watie bidii katika masomo na wasijihusishe na mambo mengine ambayo si mazuri huko chuoni, kwa sababu wazazi wao wamejibana, wametoa pesa ili watoto wao waweze kusoma na mwisho wa siku waje kuwasaidia. Lakini mwisho wa siku nakuta mwanafunzi yupo chuoni anapata mimba na kurejea nyumbani, au mtoto wa kiume anafanya madudu chuoni, mwisho wa siku anaachana na chuo au anafukuzwa chuo na familia inabaki na maumivu. Jamaa alijieleza kwa kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho bado watu wakabaki mdomo wazi na watu wakasema kwamba huyu pengine anaweza kawa ni system. Watu wakadai jamaa huyu ni usalama wa taifa, jinsi anavyojieleza na jinsi anavyoongea ni kana kwamba anajua vitu vingi sana, na si tu kujieleza bali anajua mambo mengi mno mno. Na zaidi ya yote, jamaa huyu sehemu ambapo amekaa ikawatia watu mashaka, yupo katika karibu na eneo la jeshi, yani anakaa karibu na eneo la jeshi. Watu basi wakawa na wasiwasi, wakajua huyu ataweza kawa ni mtu wa system na hapo alipo kuna kitu anakifanya na si bure kama kawaida. Hivyo basi watu wawe makini na yeye. Kama ukibahatika kuona video hii hapa ambayo nimekuwekea video hii, hebu itizame kwa makini alafu tuambie huyu jamaa ni chizi kweli au anajifanyisha, kutokana na yale mambo ambayo alikuwa akiyafanya na maswali ambayo alikuwa akiyajibu na jinsi anavyoendelea anavyozielezea ndoto zake, kwa sababu kuna muda anasema kwamba yeye akipona anatamani kuja kuwa tajiri na afanye biashara zake. Sasa unafikiri kuna chizi gani ambaye anajijua kwamba yeye ni chizi au anajijua yeye ni mgonjwa? Japokuwa Kuna watu ambao wanamfahamu wanasema anaitwa Kevi, anapatikana kule Njombe, lakini wengine wanakuambia anapatikana Morogoro, na kama unavyojua katika mtandao wa kijamii kila mtu atasema lake. Hivyo basi hatuna uhakika jamaa huyu anapatikana maeneo gani, lakini tunachokifahamu huyu jamaa ni mtu ambaye amegusa hisia za watu wengi sana. Kuna watu wamemchukulia upande wa positive na kuna wengine wamemchukulia negative, kwa sababu kuna watu wamemuona kama usalama, lakini wengine wameona kama ni chizi na wanamhurumia, wakiamini kwamba jamaa huyu alikuwa labda ni mtu mwenye akili au alikuwa anasoma, lakini watu wenye wivu, watu wabaya wakaweza kufanya walioyafanya. Jamaa huyu akachanganyikiwa, lakini wakashindwa kumdhibiti akili yake, kwamba ni chizi lakini ana uwezo mpana wa kufikiri na ana akili. Swali ni kwamba kama ana akili na ana nguvu, kwa nini asiweze kufanya kazi kama kazi zingine ili aweze kutimiza ndoto zake? Ni kipi haswa ambacho kinaweza kumzuia jamaa huyu asiweze kufanya kazi zaidi? Na hapa tunaona ni mwanzo akiwa na jamaa huyu, na kuna muda walitoka akamnunulia chakula na nini, ina maana kuna mengi zaidi atatamani kuyajua kuhusiana na huyu jamaa. Pengine huyu jamaa kuna kitu kidogo ambacho kimemisi, akiweza kupata msaada anaweza akaja akapona kweli na kuweza kutimiza ndoto zake, au pengine uweze kumwacha, anaweza akawa ni usalama. Video hiyo hapo na comment hizo hapo nimekuwekea. Usiache kusubscribe. Mimi ni Steven Kamil.
Vijana unajua nini, wafanye kazi kama vijana ambao wanasoma wapo vyuo huko, wasome. Wasilete ujinga ujinga au pumbavu pumbavu, wasome. Kwa vijana ambao wanajishughulisha na kazi ndogo ndogo wafanye, maana ni maisha.
Kingine unachowashauri?
Kingine ninachowashauri, wasilete ujinga ujinga, alafu wanafunzi wasilete upumbavu.
Wasome shule.
Wasome shule, maana maisha sio magumu, lakini maisha ni mazuri, lakini kufanya kazi.
Wasome, sio baba zao wanatoa ada shuleni, wenyewe wanacheza.
Ni changamoto hiyo, inakuwa ni changamoto kwa wazazi. Mzazi amegharamia toka mtoto mdogo anakupeleka shule za gharama, alafu unafika juu unaanza kuleta ujinga, mimba tayari. Wewe utakuwa mtoto mwanafunzi gani? Mtoto wa nani?
Mzazi amehangaika, amejibana kwa ajili yako, wewe unamletea matatizo.
Soma, maliza chuo, ajiriwa, ndio umiliki vitu kama hivi.
Washauri nini vijana?
Wanashauri vijana, unajua nini, wafanye kazi. Vijana unajua nini, wafanye kazi. Kama vijana ambao wanasoma wapo vyuo huko, wasome. Wasilete ujinga ujinga au pumbavu pumbavu, wasome. Kwa vijana ambao wanajishughulisha na kazi ndogo ndogo wafanye, maana ni maisha.
Kingine unachowashauri?
Kingine ninachowashauri, wasilete ujinga ujinga, alafu wanafunzi wasilete upumbavu.
Wasome shule.
Wasome shule, maana maisha sio magumu, lakini maisha ni mazuri, lakini kufanya kazi.
Wasome, sio baba zao wanatoa ada shuleni, wenyewe wanacheza.
Ni changamoto hiyo, inakuwa ni changamoto kwa wazazi. Mzazi amegharamia toka mtoto mdogo anakupeleka shule za gharama, alafu unafika juu unaanza kuleta ujinga, mimba tayari. Wewe utakuwa mtoto mwanafunzi gani? Mtoto wa nani?
Mzazi amehangaika, amejibana kwa ajili yako, wewe unamletea matatizo.
Soma, maliza chuo, ajiriwa, ndio umiliki vitu kama hivi.
Washauri nini vijana?
Wanashauri vijana, unajua nini, wafanye kazi kama vijana.